Mwenyekiti wa taifa wa chama cha siasa National Reconstruction Alliance NRA ambaye pia alikuwa mjumbe wa bunge maalum la katiba Rashid Mtuta amefariki dunia ghafla usiku wa kuamkia jana katika hospitali ya wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam. Akizungumza kwa niaba ya familia, kaka wa marehemu Ali Mtuta amesema taratibu za mazishi ya marehemu Rashid Mtuta zinaendelea nyumbani kwa marehemu huko Mbagala Kilungule jijini Dar es Salaam, ambapo mazishi yanatarajiwa kufanyika kesho mchana huko Mbagala Kilungule.
Sawa sawa. Aliyefariki anaitwa Rashidi Hashim Mtuta ambaye mimi ni mdogo wangu, tuliozaliwa baba mmoja mama mmoja. Ameacha watoto wawili, mmoja wa kiume, mmoja wa kike, na alikuwa ana wake wawili. Shughuli zake, shida yake kubwa sana ambayo imetokea kifo kwa wastani, kwa shida ya kawaida ni vidonda vya tumbo, lakini sielewi, labda inawezekana ndo hiyo iliyokuwa imemjia, kwa sababu ghafla tu ilimwanzia juzi akiwa amelala akaamka akawa amekata fahamu. Alipokata fahamu ikafikia wakati kuona kwamba wafanye taratibu za kumpeleka hospitali Temeke, lakini wakati wamempeleka Temeke bado hali yake inaonekana kwamba haikupatikana tena kuamka. Baada ya kukata fahamu ndani mwake mpaka kufika Temeke hali ikawa iko vile vile, hakuamka tena mpaka tunaletewa taarifa kwa maana kwamba amefariki dunia.
Marehemu Rashid Mtuta amezaliwa katika kijiji cha Kihole, wilaya ya Kilwa mwaka 1961 huko mkoani Lindi. Sote ni waja wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.